Baadhi ya vijana unapowahadithia juu ya mila, silka na tabia nzuri za mababu na mabibi zetu wa Kizanzibari, hudhani ni ndoto, bali wengine hata kuuita ni mfumo wa maisha uliopitwa na wakati, lakini kuwauliza madhara yake yalikuwa nini, hawajibu. Tatizo kubwa la mpishano wa leo yetu na jana ya wale wengine ni vitu na mazingira. Wakongwe walivyoendesha vitu na mazingira yalivyodhibitiwa na mila, silka na tamaduni njema vilivyofungwa na imani. Jamii ya leo na hasa vijana wa chini ya miaka 50, baadhi yao walikosa au kuipuuza ladha ya malezi asili, ndipo vitu vikawavuta wao na mazingira yakawachanganya wao. La ajabu, baadhi pia ya wazee waliosahau wametiwa mkumboni kwa bahasha na mapenzi kwa wana wao, huku mapungufu yanayomomonyoa utu, heshima na tabia njema wakapuuzia. Vijana ni lazima wabadilike, hususan wale ambao munakaa nje ya himaya ya wazee wenu na zaidi wale wasio na ndoa. Dunia hii ina vishawishi vingi vinavyotajwa ndio ustaarabu, ndio kwenda na wakati. Lakini kwa nini hawafungamani na waliofanikiwa kuthaminiwa na kuheshimiwa wakiwa ni vijana kama wao? Halihitajiki hapa jawabu la mkato la hao vijana watoto wa nyumbani, wa mabibi na mababu, bali hawamalizii wakasema wanaojua ihsani na washika dini. Asiyesomeshwa dini husomeshwa na fikra potofu, huwa anakosa huruma, husahau kuzaliwa, bali kufa kwao kupo mbali na fikra zao. Pesa kwao ndiyo mashiko yao, iwe ya kutapeli, ya rushwa au ya kukwapua, alimradi maisha yaende. Hebu na tukumbushane basi mazuri yaliyopita yanayoshinda sayansi na teknolojia. Adabu ilizama akilini mwa watu, wakajua rika na haki ya kuheshimiana. Kitulivu kilikuwako, watu hawakuwa na mafadhaiko na kurukwa na ufahamu. Walijua waende kwa nani wakatake, kama si dua basi maneno ya hikma. Uaminifu ulikuwepo, wakiogopa amana za watu walizozishika na waliziandikia ili wairejeshe kwa watu wao ikitakiwa. Huruma ilikuwepo. Ilikuwa hapatokei msiba mtaani, basi uliugusa mtaa na watu waliliwazana badala ya kusemana. Aibu iligonga hisia zao pale mmoja wa binti zao alipoteleza na aliitwa akaonywa, na wakawa na uso wa haya daima. Ndoa zilizaliwa na fikra za wazee, walizichagua na wakajua kuchaguliana, na heshima na ulezi ikawa ndiyo kuunga kwao udugu. Kwa ufupi, malezi yalifanana. Wapo familia wanaendeleza haya na wameshikana barabara, ndiyo hawa wasioshawishiwa na vitu wala mazingira. Hata bembelezi za watoto zilikuwa ni dua na maneno ya kheri. Leo wazazi vijana, muziki na ndani mna vijembe na misuto, nini utegemee makuli ya mwana? Mabibi walilea watoto, leo dada wa kazi ndiyo mama watoto. Mama akimshika mwanawe anamning'inia dada wa kazi, maana wazee anatoka asubuhi mapema kwenda kibaruani, watoto wamelala, wakirudi usiku pia wamelala. Watalea vipi? Turejeshe yaliyotupotea. Baba aitwe baba, siyo baa. Baa ni balaa, ndo ihsani ya kukuzaa. Lugha zirudishwe, siyo mama anakuuliza hali unamjibu poa. Kama kupitwa na wakati ni kutumia lugha nzuri, kuona aibu na kujiamini, basi wazee wema waendeleze kwa watoto wao, isije huu wakati wa maharibiko uitwao kwenda na wakati ukawavuruga. Kuna msemo usemao wewe hujaadhiniwa, ikimaanisha kauli ya haki haikuingizwa kama mwanzo baada ya kuzaliwa kwako. Sijui kwa utukutu huu uliopo mpaka wa udhalilishaji, kama baadhi ya wazazi hawajasahau wana wao kuadhinia. Allah tuhidi, aturudishe kwenye kamba iliyonyoka. Amin.